Je, inadaiwa kama mtu atanunua views na kweli kama views zinanunulika au mtu akawa kaiboost channel yake anapata mapato, ili serikali itakapokuja na mchakato wa kuanza kukusanya mapato ikisije kakusanya mapato kwenye mtu wa milioni 1 ambaye kweli views zinasoma milioni 1 lakini mapato yake tofauti na huyu ambaye views zake milioni 1 lakini hela tofauti, right?
Nitagusa hapo ambako umesema kwamba endapo mtu atanunua views kama inavyosemekana atapata mapato. Sasa mi nataka niweke tu hii sawa, sitaongelea kununua views kama watu wengine wanavyosema wananunua sijui kwa kutumia robots sijui nini. Hapana, mi nitaongelea kwenye maana ya promotion kwamba mtu maybe amelipia promotion na then kapata views. Mtu aliyelipia promotion kuna uwezekano akapata kile kiasi cha pesa endapo kama ile video yake kwenye promotion haikujirudia tena kwa namna moja ama nyingine kwa watu wale wale, anaweza akajipatia kipato kikubwa zaidi, lakini kama ita rotate kwenye watu wale wale haitokuwa na kipato kikubwa. Sasa tunashumu kwa nini umefanya promotion, si ndio? Umechagua Tanzania labda au Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Lakini kila siku ya Mungu ile video yako naiona mimi tu, ina maana haitoki kwenda sehemu nyingine, ina maana naiona mimi, hautokuwa na utofauti sana na yule ambaye hakufanya promotion. Kwa hiyo tunasema kwamba mtu anapoamua labda leo anafanya promotion na anataka kupata kile kiasi kikubwa, inabidi afanye kwa nje ya mipaka ya Tanzania, yani ina maana afanye labda kwa Marekani promotion zaidi, si anataka kupata zaidi, na tunajua kabisa video ikitazamwa nje.
The Switch.